Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa na Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega wamekutana na wamiliki wa vituo vya habari na utangazaji nchini, wakiwepo wamiliki wa visimbusi. Lengo lilikuwa ni kujadiliana na kupanga mikakati ya uendeshaji wa sekta hiyo nyeti nchini. Kikao hicho pia kiliangazia changamoto na ufumbuzi wake, ambapo Waziri Bashungwa aliwaambia wamiliki hao kuwa vikao vya namna hiyo vitafanyika mara kwa mara ili kuleta tija katika sekta ya utangazaji nchini.
Niwahakikishie kikao hiki na plenari hii ya wadau wa habari na utangazaji hakitakuwa cha mwisho. Tumekutana tufahamiane na tuambie vision yetu ya serikali kupitia wizara hii inayoiongoza kwamba kwenye upande wa ICT wapo vijana wetu mikoani na maeneo mbalimbali ya nchi ambao wana solutions za changamoto za KIT katika kampuni mbalimbali. Wewe tangaza challenge, iwe ni Tigo, iwe ni Voda, Airtel, kampuni yoyote, kwamba kuna changamoto ambayo inahusiana na masuala ya IT, tunatafuta vijana ambao wanaweza waka provide solutions. Vijana hao wako wengi, wengine wana degree na wengine wamejifunza by experience. Kwa tukakubaliana na TCRA kwamba zipo kampuni ambazo ziko tayari kushirikiana na sisi. Kwa mfano, kuna kipindi nilikutana na mkurugenzi wa IBM wa East Africa, lakini pia hata Huawei ambao wako tayari wizara yangu pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kushirikiana kuandaa summit ambayo tutawapa vijana wa Tanzania ambao ni watundu wa ICT kutoa solutions za changamoto mbalimbali ambazo kampuni zetu hapa nchini zinakumbana nazo. Kwa hiyo nikizungumzia masuala ya digital taxation na space kubwa ya mapato ambayo tunapoteza, wataalamu wapo, ni kiasi cha kufanya uratibu mzuri ili tuweze kutumia utaalamu huu na vijana wetu ambao wanatafuta ajira waweze kuwa ni sehemu ya kujenga uchumi wetu wa viwanda. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba TCRA tutaratibu jambo hili ili tuweze kuandaa hiyo summit ambayo ninatoa wito kwa kampuni ambazo ziko kwenye telecommunication, makampuni mbalimbali, tutakaa nao kuangalia namna gani mnaweza mkapata ICT solutions. Tumepanga na TCRA kuangalia namna gani tunaweza tukaendelea kutoa fursa kwa vijana wetu, lakini wakati huo tuna support wadau mbalimbali katika mawanda mazima ya kusaidia kuongeza mapato ya wadau wetu, lakini kwa kufanya hivyo kuendelea kujenga utamaduni wa Watanzania kulipa kodi kwa hiari badala ya shinikizo.
Mfuko wa Maelezo TV.